Jennifer, mbona sasa huji kuishi nyumbani kwangu? Hmm? Kumbuka tulipokuwa tunaahidiana. Jennifer.
Ni kweli nilitamani sana kuja kuishi kwako, lakini kwa sasa hivi sitoweza. Na kosa lako wewe moja tu, yule mwanamke kuondoka akasahau kufungasha na mizigo yake yote akaondoka nayo.
Mizigo aliondoka nayo.
Hajabeba yote, angebeba na wale watoto, mimi nilikuwa niko tayari kabisa kuja kuishi na wewe.
Nimeonekana mjinga. Wale ni watoto wangu na ninawapenda kweli. Unaelewa? Na nilitaka wewe uwe mama yao.
Nini? Yaani mimi niwe mama yao? Cha kwanza sikiliza, siwezi kuwa mfanyakazi wa watoto wako hata siku hii, siwezi. Halafu unaniangaliaje mimi nikalee wale watoto? Baba, nilikupenda wewe peke yako.
Jennifer, unaongea na mimi huku unashika simu kweli?
La. Baby, umesema uko wapi? Okay, nakuja. Nilikuwa naongea na boya mmoja hapa. Nakuja sasa hivi.
Mi boya, Jennifer. Ha?
Mr. Peter,
Naam bosi.
nashukuru sana kwa utendaji wako wa kazi kipindi chote ulichokuwa kwa ofisini, na pia nasikitika kwa mapungufu yako yaliyotokea katika utendaji wako wa kazi. Nadhani si mara moja au mara mbili tumeshakuita hapa ofisini kwako kwa ajili ya kuongea na wewe kuhusu kuchelewa kazini, utendaji wa kazi mbovu umesababisha hasara kubwa sana kwenye kampuni yangu.
Ndiyo bosi. Samahani bosi wangu. Nakumbuka nilishawahi kukuomba msamaha.
Okay. Katika kumbukumbu zangu sijawahi kusikia kama samani iliinua kitu. Kwako alishawahi kuinua?
Hapana bosi.
Hapana. Asante. Nadhani ukakae nyumbani uzidi kutetea.
Ya matatizo yako yatakapokuwa sawa, next time utakuja kuomba kazi rasmi. Asante.
Hapana bosi. Bosi, nitaaibika hapa mjini. Nina familia, watoto wangu wataishije?
Mr. Peter, hiyo itakuwa iko nje ya uwezo wangu. Uwezo wangu mimi ni wewe kukupa kazi, si ndio? Nimekupa kazi umeichezea. Sasa hivi utaishije kivipi?
Bosi, nitajirekebisha, naomba unisamehe bosi wangu.
Hapana, yani marekebisho huwa ni mara mbili na ya tatu inakuwa lazima tuteke action.
Nionee huruma.
Hapana, usijali. Huruma nilokuonea ni kwamba nenda kajipange, next time tukitoa nafasi za maombi ya kazi, rudi uombe kazi. Lakini kwa sasa hivi hatuna nafasi. Good day.
Lakini bosi, huwezi kuwa na huruma hata kidogo tu kunisamehe bosi wangu.
Peter, kidogo nina vitu vya kufanya, utanichelewesha.
Bosi, naomba unisamehe bosi wangu. Bosi,
Mr. Peter, eh? Nimekwambia barua ndio hiyo, nenda nyumbani ukaisome, na nimekupa nafasi kwamba ikitokea nafasi za kazi utaomba upya. Eh? Hivi ulitegemea upande mahindi uvune karanga, si ndio?
bosi, nitaishije?
Eh? Sikiliza. Kuna watu wengi sana wanahitaji kuonana na mimi. Kwa hiyo naomba uwape nafasi. Kakae utafakari, usome, ufanyeje kule.
Asante.
Karibu tena.
Dada, kama nilivyokuja, mimi mwanadamu sijakamilika, ndio maana nimekuja. Najua niliwakosea sana, naomba ukaniombee msamaha kwa wifi yako. Kweli nimemkumbuka,
Wewe ishia hapo. Nilikuita, nililiona hili, nilikuita nikiwa mimi na Hans na wewe, wadogo zangu wote niliwaita. Wewe kwanza ulinidharau, ukanijibu ovyo ovyo, yani ukanijibu unavyojua mwenyewe, bado ukanibaki ukanisusia, ukaondoka. Nilikwambia dunia tambara bovu, ndo umerudi eh? Ndo umerudi eh?
nimerudi dada.
Ehe, basi sasa na mimi muda huo tena ukaa na wewe kuhangaika na wewe sina. Hiyo sio biashara yangu. Nilikuonya, nililiona mapema. Watu wa kale wanasema utu uzima dawa, japo utibu malaria. Niliona takuja hili. Sasa unakuja kufanya nini? Yeah. Amina tulikuwa tunakaa naye nyumbani. Tunajua tabia ya Amina toka mwanzo. Tunamjua vizuri sana. Na ushenzi wako tunajua vizuri sana. Nilikuita, nikakuonya kama ndugu yako wa damu. Tena tukiwa faraga. Sisi kama ndugu ukatudharau kisa una pesa, eh? Ukajiona wewe sasa dunia yote umeimaliza, si ndio? Baba, kanyaga mbaliga zako, ondoka. Kamuombe mwenyewe. Mimi siendi. Hiyo aibu sitaki. Hiyo aibu sitaki. Ulivyomfanyia mtoto wa watu inatosha. Kwanza ulimdharau Amina. Haya, nikakuita, ukanidharau na mimi. Leo naanzaje? Leo ndo umenijua mimi dadako? Leo ndo umejua? Leo ndo umejua mimi ndugu yako, sio?
Lakini dada,
Nisikilize. Yaani huna cha kujitetea kwangu kabisa. Huna.
kwa hiyo ndo umekataa kabisa kunisaidia.
Siwezi. Yaani tena fanya uondoke. Fanya uondoke. Sifanye hiyo biashara mimi. Yaani ondoka, ulijikweza, ukajipa, yaani ukaona kiburi, kiburi cha uzima sijui. Sasa matatizo yako babangu nakamalizie mbele, sio nyumbani kwangu. Tena ufanye uende na mambo yangu ya kufanya. Ehe. Fanya uende. Kuinama kukusaidia, ondoka. Huwezi kuondoka. Sikusaidia, yani sitaki masikitiko, huzuni, kama unalia kalilie mbele. Ondoka kwangu bwana. Nenda. Ni mdogo wangu lakini maskini.
Kafanya ujinga mwingi, nilimuonya, sijui ni ujana. Maskini. Nimemkatalia lakini roho inaniuma. Sina budi kumsaidia. Acha tu niende kwa wifi. Acha tu niokoe ndoa yake. Yaani nahisi atakuwa amejifunza sana. Yaani hata alivyokuja sio kawaida yake.
Hilo ulisi nini sasa kwa mfano?
Unajua siku zote mwanamke ukimpenda lazima umlinde, si unajua?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unanipenda sana?
Yeah.
Kwa unanipenda sana?
Sana tu.
Acha basi.
Alafu unajua mapenzi bila wivu hakuna mapenzi. Kwa hiyo ukiona na wivu jua nakupenda. Lazima utambue. Kwa hiyo ili utambue kama nakupenda, kuna surprise moja nimekuja nayo.
Surprise. Acha masiara, surprise gani?
Kwa hiyo nataka nikwambie.
Ah.
Ukitaka kumpa mtu zawadi mpaka umwambie zawadi yenyewe.
Umeniita na umeniharakisha kweli. Vipi, kuna tatizo?
Ni bora tatizo, kuna matatizo.
Vipi tena?
Labda uagize kinywaji kwanza.
Ndugu, mimi nikajua kwamba umeniitia swala labda bosi anataka kunirudisha kazini.
Sasa sikiliza. Hivi una kifua kabisa cha kuvumilia maovu ya ulimwengu?
Lakini leo umekunywa ngapi hizi? Maana sio kawaida yako.
Yaani leo nitakunywa mpaka mwisho wa baa.
Diana. We Diana. Njoo, njoo. Wewe ni ujinga gani unaofanya? Kwa unachukua pesa zangu unaenda kumuonga wewe maskini, si ndio?
We kaka wewe, nani unamuita maskini? Wewe unamjua huyu? Unamjua?
Wewe unanisaliti sababu wewe maskini, si ndio?
Maskini nani? Alafu sikia nikwambie sawa? Siongeagi na watu wenye vipara. Alafu siongeagi na watu wanaovaa suti kama za Valentine. Usishoboke watu ambao wajui. Wewe kavu nini? Bibi twende mwache.
Ha?
Hawa wanawake ni kama sahani ya kwenye hoteli. Usivunje ndoa yako. Ona sasa. Umevunja ndoa yako, kumbe kimtu chenyewe ndo hiki. Bora ungekuwa unafanya yote, lakini ndoa, rafiki yangu, ndoa ni kitu cha heshima sana, mpaka kwenye Biblia kimeandikwa. Haya.
Ah,